TV3. TV3. Game on.
Kama mnavyoona sasa, hapa ni stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani maarufu kama stendi ya Magufuli, na hawa ni mashabiki wa Simba. Lengo kubwa hasa hapa wamekuja kuendeleza ile kampeni hamasa ya kubandika stika katika kituo hichi cha daladala, kituo hichi cha mabasi. Na hapa ni mashabiki wakiendelea kusherehesha shamra shamra zikiendelea. Hii ni kama tu za hamasa wakiendelea pia na hamasa kama unavyowaona, na hatuache patupu, tutazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa kujua sasa kitu gani haswa kinaendelea, na wao watuambie hamasa yao ipo vipi. Labda tunaweza kuzungumza tuna mashabiki ili tujue ni nini haswa. Amsha amsha, shamra shamra zikiendelea. Hapo mbele ni mashabiki ambao mnawaona. Na KMZ1 umeshawasili katika hapa stendi ya Magufuli maalum kabisa kwa ajili ya kubandika stika za Simba kuelekea mechi ya Ijumaa. Unawaambia nini ambao hawajawasili hapa?
Nafikiri leo ni Jumatatu, lakini unaona ni kwa namna gani ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa kwa mashabiki wa mnyama. Tutafanya. Mashabiki wa mnyama, watu wamekuja kwa ajili ya kubandika stika. Tumeikodisha Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwa muda wa wiki moja kuhakikisha kwamba jambo la mnyama linaenda. Tuna mechi kubwa, mechi ya wanaume of course. Kwa hiyo watu ni wengi na wamejitokeza, na hii ndio maana halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo watu ni wengi ya.
Unawaambia, yaani na maana unawaambia Dar es Salaam nzima iko chini ya Simba sasa
Yes, kwa sasa Dar es Salaam iko chini yetu, tunaiongoza sisi, sio Dar tu, Tanzania kwa ujumla. Tumeikodisha nchi kwa muda mchache kufanya jambo la kinchi, jambo kubwa la kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo tunataka tuipendezeshe Dar es Salaam iwe nyekundu kwa nyeupe kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watu waendelee kununua tiketi. Sasa hivi tiketi zinaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo watu wanunue tiketi, wajue kwamba kuikosa mechi ya Simba ni kama kukosa kodi mwisho wa mwezi.
Kabisa.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tutume mashabiki. Mama Boko, habari yako?
Safi, mambo kwema.
Kwema. Naona ndio na amsha amsha toka Jumamosi.
Yaani nimefurahi sana leo, nimekuja kuamsha Magufuli.
Ubandikaji wa stika unaendelea tukiachana kule kwa Beach.
Mwenyewe.
Naona unaye tayari. Hadi wewe mwenyewe.
Yaani bandika bandika, naambia unabandikwa, ukitaka unaisoma, ukichana unaiogopa.
Yaani ukichana umeisoma, ukiacha umeitangaza.
Umetangaza upendo.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao hawataki kuziona?
Yaani naambia hapa leo tumekuja watu wote, tunaomba siku ya Ijumaa waje uwanja wa Mkapa kuja kuishangilia Simba yetu inavyofanya maajabu.
Ambao hawajafika kwenye amsha amsha hizi sasa. Ambao hawajafika unawaambia nini?
Naambia wamekosa mambo matamu kwa sababu hii amsha amsha tamu, si unaniona hata mimi mama nimekuja.
Upande wa pili unawaambia nini?
Yaani upande wa pili haiwezi kama hii, kama wanaweza waige.
Haiwahusu, inawahusu.
Haiwezi kama hii, kama wanaweza waige.
Kama wanaweza?
Waige na hii.
Shukrani sana, shukrani sana. Asante sana. Habari yako, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, naona mnaendelea na amsha amsha shamra shamra hapa sasa.
Kawaida. Hakuna kulala.
Unawaambia nini ambao hawajafika?
Wamekosa uondo.
Zoezi linaloendelea ni kubandika stika hapa.
Tunakichafua Magufuli.
Dar es Salaam nzima mnasema iko chini yenu? Mnasema Dar es Salaam nzima iko chini ya Simba.
Wenye nchi tuna jambo letu.
Mpaka lini amsha amsha? Mpaka saa ngapi?
Mpaka usiku leo.
Nyumbani kesho. Shukrani.
Hakuna kulala hiyo.
Shukrani sana.
Haya.
Tunaendelea.
Safi, mambo.
Poa, maalum hapa kituo cha Magufuli kwa ajili ya ubandikaji stika kuelekea mechi ya tarehe 20. Unawaambia nini?
Naambia mashabiki wa Simba waje kwa wingi, hatuna mashaka na Mwarabu. Tushazoea kumkanda. Hii mara ya tatu pia tunamkanda, anatembea yani. Hana password ya kuingia kwa Mkapa. Uwanja wa kwetu, tupo kwetu na tuna uhakika wa kumkanda.
Dar es Salaam nzima mmeiweka chini ya Simba Sports Club. Mashabiki ambao hapa leo hawapo, hawajui nini kinaendelea.
Waambie waje kwa Mkapa kwa wingi. Kuna jambo la kitaifa linaendelea. Ni sisi Simba, hamna nyingine, ni sisi Simba. Wenye jambo letu, hatuna jambo dogo. Waje wamwangalie Shemaloni, waje wamwangalie Manula, waje waangalie Klamo. Kama kawaida, fulu ukuta, ukuta mkubwa, Inonga pembeni. Hatuna kazi chafu.
Shukrani sana.
Shari, shari.
Ubungo tunaendelea na hapa stendi ya Magufuli leo shamra shamra. Habari yako?
Toa, niko poa kabisa.
Kabisa.
Tuko poa sana.
Tumemaliza Coco Beach imemalizika, tuko hapa stendi ya Magufuli hii leo sasa. Maalum ubandikaji wa stika kuelekea mechi ya tarehe 20. Unawaambia nini?
Mimi naweza sema wana Simba wakati tiketi tu.
Na sio wana Simba peke yake, Watanzania wote wakate tiketi. Tumeweka historia ya kupata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa, tumepewa nafasi kubwa. Kwa hiyo lazima tukawaonyeshe CAF na FIFA kama Tanzania ni nani. Kwa hiyo naambia watu wote wakate tiketi, tukutane uwanjani tukashabikie timu yetu ya Simba na timu ya Tanzania wote inawakilisha nchi.
Dar es Salaam nzima mmeiweka chini, yani Simba mmeichukua, Simba wote mmechukua Dar es Salaam, ambao hawajafika hapa, una lengo neno gani kwao?
Ambao hawajafika nasema wajiandae. Siku hiyo uwanja upendeza kwa rangi mbili, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo kama uko nyumbani, uko mkoani, uko Dar es Salaam, uko sehemu yoyote, jiandae siku hiyo tukutane Benjamin Mkapa mapema. Ikiwezekana mpaka saa 6 uwanja uwe tayari ushajaa. Kwa hiyo sisi tuhakikishe tunaenda kujaza uwanja siku hiyo ya Ijumaa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
TV3, TV3, Game on.